Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa Top Prime Media. Tumaini langu ni kwamba u buheri wa afya. Karibu katika makala ya Bahari ya Mapenzi Mtaani, ambako tutakuwa natembea katika mitaa mbalimbali na kushirikisha wananchi kwenye mijadala, hoja pamoja na maswali mbalimbali ambayo inafungamana na maswala ya mahusiano. Leo tuko hapa Kitengela ambako tunauliza mama mkwe ama baba mkwe akikwambia kwamba uko smart, unapendeza, utajihisi namna gani? Haya, ungana nami Elikana Mwanzo tuweze kusikiza wananchi wanasema nini. Haya, baba mkwe akikwambia kwamba unapendeza, uko smart, unasachisi namna gani?
Asina bwana.
Oh,
ndio natafuta.
Furahia. Unafurahia kabisa.
Vizuri.
Mapenzi.
Juu hata
Huyu mama mkwe akiniambia niko smart mimi. Mimi penye nimelelewa namwambia mimi mama nashukuru.
Po nitashangaa mama mkwe mchawi ama nini? Manake ni
Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist.
Bora awe na pesa.
Tumekataa.
Hapana, hiyo ni sifa.
Ya, si kwa nini ushangae?
Manake ni mama mkwe amenizalia bibi.
Mama mkwe si kama si vitu mbaya amekuambia tu.
Naelewa kuwa huyu mama mkwe ananidai. Ananitaka kunikatia mimi.
Hapana, jaribu.
Nitajihisi ni kama nitakuwa na aibu kidogo. Yeah.
Sababu mke wako mwenyewe hajai kuambia, lakini mama mkwe amejisaditi na kukuambia hivyo.
Ndio maana nakwambia manake sasa. Huyu mama mkwe akiniambia niko smart mimi. Mwanae hajai niambia mimi. Ukweli. Sasa mama mkwe ananitaka mimi.
My Lord.
Si ndio labda baba mkwe amekuona umetembea vizuri, anasema
Ni sifa mzuri, nitafurahia.
Mwenye anataka kunichukua mimi ni mama Kanairo, akuja nione hapa Kitengela.
Sema kwamba mama mkwe hawezi kuambia kwamba wewe unapendeza.
Ni ngumu, sitamjibu.
Utakuwa na aibu.
Nitakuwa na aibu sana.
Unamwambia kama uko na furaha sana.
Kwa sababu mama amekuambia na mke wako hajai kuambia. Utapenda tena akwambie mara akirudia rudia ama hiyo Hiyo moja tu imetosha.
kila saa.